Chukua neno la Mungu tukalisome tukiwa tumesimama, tukaende kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 na mstari wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo. Tutakuwa pia katika Zaburi 90 na mstari wa 10. Zaburi yake ya 90 na mstari wa 10 pia tutakuwa hapa. Zaburi 90 na mstari wa 10 na Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa wanadamu walipoongezeka na kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake wao wowote walio wachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa maana au kwa kuwa yeye naye ni nyama au ni mnyama, basi siku zake zitakuwa 120. Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa hodari zamani, watu wenye sifa. Tuende katika Zaburi 90. Hatuna umeme wa kutosha hapa. Siku za maisha yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tunatokomea mara. Rudia mstari wa Mwanzo ule mlango ule wa 3, ule mlango wa 6 mstari wa 3. Roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa maana yeye ni kama mnyama, miaka yake itakuwa 120. Kaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuliagana kwamba tutajifunza sababu zinazopelekea kizazi hiki kufa kabla ya miaka yao. Kwa nini kizazi hiki kinakufa mbio? Kwa nini kizazi hiki kina maisha mafupi? Kwa nini kizazi hiki kinakufa mapema? Na watu ukifika kule wanakozika watu utashangaa, utaona watu wa miaka 20, 40, watu wanazikwa tu. Unajiuliza sasa hawa wanakimbia wapi kizazi hiki? Leo tutajua kinachosababisha kizazi hiki kife kabla ya miaka yao. Haleluya! Kabla ya miaka yao. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa sababu yeye pia Ni kama mnyama. Kwa hiyo miaka yake itakuwa 120. Daudi katika Zaburi anasema miaka ya mwanadamu ni 70, na hata akiwa na nguvu itakuwa 80, 80, lakini inapita chini ya taabu kubwa, inapita chini ya taabu kubwa. Kwa nini Mungu anafikia kiwango anaongea kwamba miaka itakuwa 120? Manake ilikuwako miaka ngapi? Angalia katika neno la Mungu utaona kwamba kabla Mungu hajaongea neno hili watu waliishi maisha marefu. Adamu aliishi miaka 930. Aliishi miaka 930, ndio maisha ya Adamu. Metusela aliishi miaka 969. Metusela aliishi 969 ya miaka. Nuhu aliishi miaka 950, aliishi miaka mingi kuliko Adamu Nuhu. Haleluya. Kwa hiyo miaka ilikuwa, angalia Nuhu anaishi miaka. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 9, Nuhu alijenga safina akiwa na miaka 500. Nuhu alijenga safina akiwa na miaka 500. Kwa hiyo baada ya gharika kaishi tena miaka 450. Nuhu. Ukiona katika Mwanzo mlango wake ule wa 9 utaangalia miaka na maisha ya Nuhu. Utaona miaka ya Metusela katika ule Mwanzo mlango wake ule wa 5. Utaona miaka ya Adamu, utaona miaka ya watu wengi. Kwa hiyo miaka ilikuwa mingi sana katika wakati ule. Yaani Adamu akaishi ile miaka yote. Lakini angalia sasa, Mungu akaona ya kwamba Biblia inasema wana wa kike wakazaliwa na kila mtu akajitwalia wake jinsi alivyotaka. Na alipojitwalia wake jinsi alivyotaka, roho ya Mungu Mungu akakasirika. Haleluya. Mungu akakasirika. Katika Mwanzo ile mlango ule wa 6, Mungu akakasirika, naona kila mtu anajitwalia wake anaowataka. Anajitwalia wake anaowataka. Kwa hiyo watu, kama mtu anajitwalia wake anaowataka, manake wakaenda zaidi ya kisi Mungu alivyoagiza. Wakaenda zaidi ya kisi Mungu alivyoagiza. Kwa sababu Mungu aliagiza ya kwamba awe mke mmoja pia awe mume mmoja. Lakini angalia jinsi hawa watu wakajitwalia. Wakajitwalia. Walipojitwalia, hasira ya Mungu ikawaka. Hasira ya Mungu ilipowaka, akaamua akate miaka. Akaamua akate miaka. Kwa sababu kila mtu anajitwalia, kila mtu anajitwalia. Biblia inasema walikuweko wanefili wakazaliwa, wana wa kike walizaliwa na walikuwa ni warembo sana. Hasa na wana wa Mungu wakaanza kuchukua wale wake waliowataka. Kila mtu akaziendea njia za roho yake. Kama mtu anapokuwa, wakati watu wanapoanza kuziendea njia za roho zao, ndipo hapo ujue hatari imeingia kwenye maisha ya watu. Wakati mwanadamu anapokuwa anajiongoza jinsi anavyotaka, anataka kila kilicho mbele yake akikule, anataka kila anapochiona akile, anataka aende jinsi anavyotaka, hapo ndipo hatari huwa imefika. Angalia, miaka ilikuwa mirefu sana, lakini imekatwa kutoka 950. Angalia, watu wanapewa 120, watu wanapewa 120. Ikakatwa, hata Mungu hakuweka katikati. Ikaporomoshwa miaka ya wanadamu kwa sababu ya uovu. Haleluya.
Namba moja, uovu ni sababu ya miaka kukatika. Namba moja katika ujumbe huu, uovu au dhambi, makosa ni njia mojawapo ya miaka ya watu kukatika. Uovu ulipoongezeka ndipo Mungu akaamua akate miaka. Daudi anasema katika ile neno la Mungu katika Zaburi ya 90 anasema miaka ya binadamu ni miaka 70, na akiwa na nguvu anaweza kafika 80, lakini kiburi chake kinatokomea mara, kiburi chake ni ubatili, yani imetoka. Kwa nini hata 70 haienei leo? Hata miaka ya Daudi 70 haienei leo. Hata miaka ya Mungu ile 120 haienei leo. Kuna nini kinapitika leo? Uliza mwenzako, kuna nini kinapitika? Uliza jirani yako, kuna nini kinatendeka leo? Kwa sababu hata 120 hatufiki, hata 70 hatufiki. Ile ya Daudi ya masumbufu, ile ya Davidi, ile ya kuchoka ya Daudi nayo hatufiki. Unajua Daudi ndiye alisema miaka ya mwanadamu ni 70 au 80, lakini Mungu yeye tokea aliongea miaka 120 hajaongea kingine kuhusu miaka. Ayubu ndiye aliongea akasema maisha ya mwanadamu ni kama ua, akasema maisha ya mwanadamu ni mafupi. Ni Ayubu aliongea, na Daudi naye akaongea miaka 70, na mtu akiwa na nguvu anaweza kafika 80, lakini Mungu yeye amenena 120. Na Mungu aliongea lile neno alipoona uovu katika moyo wa mwanadamu. Alipoona uovu katika roho ya mwanadamu, ndiye akaamua kuikata miaka, ndiye akaamua kuifupisha miaka, ndiye akaamua kukata miaka kutoka 969 ya Metusela. Mungu akakata akaweka 120. Akasema tusiendelee kushindana. Sitashindana na binadamu, sitashindana na mwanadamu kwa sababu na kumpa miaka mirefu, naye ni kama mnyama, wacha nikate. Akakata. Kwa hiyo uovu usingekuwa, tungekuwa na miaka mingi. Amen. Tuende katika, ukiangalia katika Methali, ukienda katika Methali 10 mstari wake wa 27, Methali 10 mstari wa 27, utaona hapa kitu. Utaona hapa kitu katika Methali mlango wake ule wa 10 mstari wa 27. Ona neno la Mungu hapa. Methali 10. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Nani anasoma hapa? Twende katika Methali 10 mstari wa 27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Methali 14. Methali 14 mstari wake wa 27. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kumwepusha mtu na mitego au na tenzi za mauti. Haleluya. Kumcha Bwana au kumwogopa Bwana kunaongeza siku za mtu na kunamwepusha mtu na mitego ya mauti. Kwa hiyo katika dunia kuna mitego ya mauti. Katika dunia kuna mitego ya mauti.
Kuna njia za mauti, lakini watu wanadamu wanapomwogopa Bwana ndipo wataepuka kuingia katika ile mitego ya mauti. Na ile mitego ya mauti ndio tunaita roho ya mauti, kwa Kifaransa tunasema esprit de mort, roho ya mauti. Anasema kumcha Bwana, kumwogopa Bwana kunaongeza siku za mtu, bali miaka ya waovu itapunguzwa, itapunguzwa, itapunguzwa. Ndio maana unaona kwamba hata mtoto wa miaka 15 anakufa, hata mtoto wa miaka 20 anakufa. Hata unaona kwamba vifo vya ajabu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wameanguka kwenye mitego ya mauti. Leo hii usianguke kwenye mitego ya mauti. Ninakuombea macho yako yafunguke, usianguke kwenye mitego ya mauti. Nani ananielewa hapa? Ninakuombea leo kupitia neno hili, mitego ya mauti isikupate wewe katika jina la Yesu. Wako wapi watu hapa watakaoishi maisha marefu? Mitego ya mauti isikupate wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumwogopa Mungu ni chemchemi ya uzima, kuepusha mtu na tenzi au mitego ya mauti. Kumbe kuna mitego, kumbe kuna mitego ya mauti, ndugu yangu. Unajua watu wengi wanasema tunafukuza roho ya mauti, tunafukuza roho ya mauti. Hapana, kuna mitego ya mauti. Kuna jinsi ya kufukuza roho ya mauti katika maisha yako, na ni kitu cha kumwogopa Bwana. Haleluya, ni kitu cha kumwogopa Bwana. Biblia inasema kumwogopa Bwana ni kuepukana na uovu. Kumwogopa Bwana ni kuepukana na uovu. Kumwogopa Bwana ni kutembea katika neno lake. Haleluya, unapotembea katika neno la Bwana ndipo unamwogopa. Sio kwamba tutatetemeka Bwana Bwana Bwana, no. Unapokuwa umemwogopa Bwana ni kujua ya kwamba nimekuja katika dunia kwa makusudi ya Mungu, na nimekuja kwa dunia nitumikie kusudi la Mungu. Sitatembea jinsi ninavyotaka, sitatembea jinsi mwili yangu itaniambia, nitatembea sawa na neno la Bwana. Wako wapi watu hapa ambao watatembea sawa na tamaa za mili yao, sawa na tamaa za mili yao? Angalia jinsi mwili inavyokufundisha, angalia jinsi mwili inavyokuambia ukule unachokiona. Mwili ndio ilisababisha miaka kukatika, kwa sababu kila mtu akajitwalia wanawake, akajitwalia watu aliowataka. Kwa sababu ya hii miaka ikakatika. Kumwogopa Bwana ni kuepukana na uovu, na unapomwogopa Bwana ndipo utaepuka mitego ya kifo. Wangapi wanataka waishi maisha marefu? Angalia kwamba unataka maisha marefu. Sasa unahitaji maisha marefu, lakini roho yako haitaki Mungu. Roho yako inapokuwa haipendi Mungu, haipendi neno la Mungu, inataka uendee kwenye tamaa za mwili. Ndio unaona mauti inakaa kwenye maisha yako. Dhambi ni roho ya mauti. Uovu ni roho ya mauti. Usitafute pepo ya mauti, usitafute esprit de mort. Dhambi yenyewe, roho yako jinsi napenda maovu, unatembea na roho ya mauti. Leo hii itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayetembea na roho ya mauti tarehe leo, kwa jina la Yesu, ile roho ya mauti, ile roho ya dhambi na uovu lazima ikuondokee leo katika jina la Yesu. Uanze kumtii Mungu, uanze kutembea katika njia za Bwana, ndipo utaishi maisha marefu. Kizazi hiki kinakufa kwa sababu hakijui njia za kufikia maisha marefu. Kumwogopa Mungu ni kuepukana na uovu. Sasa unajua mapepo zinakaa kwenye uovu. Ukitaka mapepo zinakaa kwenye uovu. Roho za giza, mashetani zinakaa kwenye uovu ili ziharibu maisha ya watu, zinawaletea uovu.
Unajua shetani ili aharibu maisha ya mtu, anamletea kwanza uovu, anamletea roho ya kupenda uovu, roho ya kupenda machafu, anamuonesha kwamba hii dhambi itakusaidia. Kwa hiyo anawanyemelea, anawaita watu kwenye uovu ili aweze kukaa kwenye mili yao. Shetani ili atumie mwanadamu, anaanza kuvuta roho, anaanza kuvuta roho, anaanza kuvuta roho ya mwanadamu kwenye uovu, na hapo ndiko anaanza na roho zinakaa ndani ya ule mwanadamu. Kwa hiyo shetani anajua uovu ukikaa kwenye maisha yako, huna haki ya kuishi. Huna haki ya kuishi maisha marefu. Kwa sababu neno la Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi yoyote ni mauti. Kwa hiyo kuna watu anasema roho ya mauti niliona. Sasa watu wakiona ndoto za mauti ndio wanaamuka, ndio wanasema tuombe. Akiona sanduku limewekwa mbele yake kwenye ndoto, akiona shimo limechimbwa, wanataka kumtumbushia ndani, ndio unaona mtu anasema tuombe tuombe, lakini anashindwa kuona dhambi inayotembea kwenye mwili wangu ndio roho ya mauti ndio imesababisha nione ndoto ya mauti hapa mbele. Nani ataona hili? Watu wanazinduka wakiona ndoto za ajabu ajabu, ndipo anazinduka na anaanza kusema hey, roho ya mauti na ikemea kwa jina la Yesu. Haikemewi hivi. Dhambi inapaswa kuondolewa ili roho ya mauti isiandamane na maisha yako. Haleluya. Leo hii katika jina la Yesu tuondoka kila roho ya uovu, kila animasio ya mapepo, kila animasio ya dhambi ndani yako, zile mapepo zinazonguruma, zinazotumikia ndani yako, kwa jina la Yesu, tarehe ya leo, kila spiriti yote, kila roho ya dhambi kwa jina la Yesu. Biblia inasema roho itendayo dhambi itakufa. Roho itendayo dhambi ndio itakufa. Roho itendayo dhambi. Kwa hiyo kuna namna nyingine ya kuondoa roho ya mauti. Amen. Ukisoma katika Mwanzo mlango wake wa 3, wakati Mungu alipokuwa ameongea na Adamu, akamwambia Adamu, mbona sasa umeliasi neno langu na ukachukua mti ya mauti? Sasa sikia Adamu, akamwambia Adamu, kwanza miba itakuzalia, kwa jasho la uso wako utakula. Mungu akamwambia, na sasa kuanzia leo utakula mboga za majani. Sasa neno la Mungu linaongea kwamba Adamu kuanzia wakati ule Mungu akamwambia utaanza kula mboga za majani. Kumbe kuna chakula ambacho Adamu alikuwa anakula ambacho ni zaidi ya mboga za majani. Alikuwa anakula chakula kingine, lakini kukula mboga ya majani ilikuwa ni Mungu anampa adhabu. Ndio unaona katika Mwanzo baada ya gharika, ndio Nuhu akaomba Mungu na kutoa sadaka, ndipo Mungu akaanza kusema wanadamu waanze kula nyama. Lakini tokea Adamu mpaka Metusela, miaka ile yote hawajawahi kula nyama, walikula majani, kwa sababu ilikuwa ni amri Mungu aliitoa. Metusela wala Metusela wale wa nini, wale wa Jeredi, wale wa Adamu. Adamu alikufa hajawahi kula nyama. Sasa yeye ndiye aliambiwa utakula majani, utakula majani kwenye maisha yako. Katika Mwanzo mlango wa 3, wewe utakula majani tu, utakula mboga za kondeni, utaanza maisha ya kujidebria, ya kujipigapiga kwa sababu ya dhambi uliyoifanya. Angalia dhambi jinsi imekutenga na baraka za Mungu. Shetani anapokuletea dhambi, anapokuletea uovu, anajua punde si punde maisha yako yatadondoka, maisha yako yataharibika. Tunaona kwa na shetani hata kuambia atakachokufanyia, lakini anajua si wewe ni mjinga. Amen.
Anapotaka kuharibu, kukata miaka ya watu, anawakutanisha na watu waovu. Kwa hiyo unakuta watu wanaokuzunguka, unakuta watu walio kwenye simu yako, unakuta watu ambao ni marafiki yako, hakuna aliyeokoka, hakuna anayemjua Mungu. Kwa hiyo kupitia wao unajifunza uovu. Na wewe usiangalie kwenye simu yako, usiangalie kwenye marafiki zako, hakuna anayemjua Mungu, wote tu ni maadui. Lakini kwa sababu macho yako yamefungwa, wewe unafikiri kwamba ni ndugu. Maisha hii ukipotea umepotea, ukikufa hakuna atakaye kufuatilia. Wote wanatimua, wanaendelea na maisha yao. Hata walie, hata wavale suruali wakilia, lakini mwisho watazitosha na vitu vinaisha, kwa sababu kifo ni maisha, kifo ni mwisho wa mwanadamu. Kifo ndio mwisho wa mwanadamu duniani. Baadaye ndio ufufuko utakuja, lakini kwanza kifo ndio kinaondoa watu mapema katika dunia. Si nimekuuliza wewe, uangalie kwenye simu yako, uangalie marafiki walio 10 walio kwenye simu yako, au walio 20 au zaidi. Wewe angalia kama kuna mtu ambaye anafaa. Wote tu wanakufuta, wote tu message zao, wote tu message zao ni kukuonyesha jinsi unaweza ukatumikia shetani. Yaani unakuta kwamba na hizi simu, hizi habari za mapenzi, hizi habari za mapenzi sio na msingi, ndio zilileta miaka ikatwe. Haleluya. Hizi mapenzi za ovyo ndio ziliacha Mungu akakata miaka ya watu. Aliyakata juu ya dhambi ya zinaa, aliyakata juu ya dhambi ya zinaa, ndio akakata miaka ya watu. Akasema angalia, kutoka miaka 900 nesa sosanef inaporomoshwa mpaka 120. Angalia kwamba ni shida. Mungu akasema kwenye Mwanzo mlango wake wa 6 akapunguza miaka, lakini pamoja na hiyo Mungu akarefusha miaka ya Nuhu. Angalia, Mungu anaweza akavunja kile kitu, anakuongezea miaka. Haleluya. Kwa sababu katika Mwanzo mlango wa 6 akafupisha miaka ya watu, lakini alipokuwa Nuhu anatembea na Mungu, Mungu akavunja ile katiba, akamuongezea ingine 450, akampatia 450. Kwa hiyo miaka ya maisha ya Nuhu ikawa 950. Hata kama alisema, angalia kwenye mstari wa, kwenye mlango wa 9, anamuongezea miaka mingi. Hata kama kumbe Mungu anaweza kaongeza miaka yako. Haleluya. Kumcha Bwana kunaongeza miaka ya watu. Usiogope, usiongee. Unajua kuna watu miaka ya watu ni 70. Ilikuwa ni maisha ya Daudi. Daudi alipitia, Daudi alikuwa amemjua Mungu, Daudi alikuwa anampenda Mungu, lakini unajua Daudi waliishi wakati ambapo Yesu hajakufa msalabani. Daudi waliishi wakati ambapo hakuna semina, hakuna vitu, hakuna wachungaji, hakuna wainjilisti, hakuna walimu, hakuna vitu. Yani waliishi katika kipindi kingine. Kwa hiyo Daudi akawa na wake wengi, na kwa sababu ya kuwa na wake wengi sasa akachoka. Kila mwanamke anamsumbua. Angalia mke wako mmoja jinsi anavyokusumbua. Sasa Daudi akawa na wake wengi. Sasa huyu analeta hiki, huyu analeta hiki. Kuna wakati Daudi iko naimba, iko natukuza Mungu, anatukuza Mungu. Mwingine mwanamke akasema, angalia kifalme mzima kinajiaibisha, kinajiaibisha, kinajiaibisha. Ule kwanza akapata laana ya utasa. Akacheka Daudi. Angalia mke anamcheka. Yaani unakuta kwamba maabudu ya Daudi mke mwingine anakataa. Zile ni shida. Sasa alikuwa na wake wengi.
Alikuwa na Abigaili, alikuwa na wengine wengi, alikuwa na Mikali, alikuwa na wengine Malikishua, alikuwa na wengine wengi, kwa sababu mama yake Adonia alikuwa mwingine, mama yake na Absalom alikuwa mwingine, mama yake na Amnoni alikuwa mwingine, mama yake na Sulemani alikuwa mwingine, na Daudi alikuwa na wana wake, alikuwa watoto wengi na wake wengi. Hata Absalom mtoto yake kulifika kipindi akalala na wake za baba yake, kwa sababu ni wengi sana, ni wengi sana. Hata mtoto akaamua alale na wake za baba yake. Sababu zingine zinazopelekea kizazi hiki kufa, hakina adabu, hakina heshima kwa wazazi. Mfano ni Absalom. Absalom alikuwa mtoto wa Daudi na alikuwa ni mtoto mpendwa. Katika watoto Daudi aliyowazaa, Absalom ndiye alikuwa na jina na alijulikana nchi yote, na walijua ya kwamba baada ya Daudi kufa ni Absalom atatawala. Lakini angalia, Absalom akawa na dhambi katika moyo wake na akafa mapema. Absalom ni mtu aliyekufa na miaka ya chini. Absalom ni mtu alipiga kudeta baba yake, akaweza kudeta na akaikala kwenye kiti, baba akakimbia, akafuatilia baba kwenye vita, akaandaa majeshi, akapigana na baba yake, akapigana na baba yake, baba akakimbia, akachukua ufalme, akachukua ufalme. Baba yake alikimbia migulu bila viatu, akikimbizwa na mtoto. Laana ikaingia na akafa. Hakudumu kwenye ile madaraka, hakudumu kwenye kile kiti, kwa sababu alikipata kwa nguvu bila neema ya Mungu. Angalia jinsi baraka za kipepo unazotafuta kwa nguvu. Leo kuna wengine anatafuta pesa, aendee marabu, aendee walozi wachawi, aendee waganga, aendee wa Freemason, aendee wa Illuminati, aendee wa Rose Croix ili apate mali. Angalia jinsi mnavyokufa mbio, mnavyokufa mbio. Unafanya ahadi, wengine wanatolea wazazi wao katika kizazi hiki, wanakufa mbio. Kuna ushuhuda mmoja ambao wa vijana watatu, mmoja ameokoka lakini wawili wamekufa. Mmoja alikuwa, mwingine alikuwa wa Bulema, mwingine alikuwa wa sehemu zile za kule Voika. Sasa wakatafuta mali, ndio wakaambiwa mtoe wazazi wenu. Kwa hiyo mwingine akatoa baba yake, mwingine ni mwana, mwingine akatoa wa Bulema akatoa baba yake, na yule wa Voika akatoa baba yake. Sasa huyu mwingine alikuwa wakatwa. Sasa naye akaendelea, lakini Mungu akamsaidia akafika hapa kwenye ufufuo na uzima, wakamleta hapa na akaokolewa. Haleluya. Lakini hawa walioua wazazi wao wakaamua wateremke waende sehemu za huku chini. Walipofika kule Mavivi, kule Mbau, wakapigwa na ADF wakafa. Kwa hiyo ule uchawi ukashindwa kuwalinda, ule uchawi ukashindwa kuwaokoa, ule ufrima ukashindwa kuwaokoa, wakafa pale Mbau, wakafata wazazi wao. Kuogopa Bwana kunaongeza miaka ya watu, lakini miaka ya waovu itapunguzwa. Absalom alikuwa mtoto mpendwa. Ukisoma neno la Mungu anasema hakuna mtu aliyesifiwa kwa uzuri wake kama Absalom. Hakuna mtu alikuwa na renome, alikuwa na jina, alikuwa na pendwa. Yeye alikuwa ni mtoto mpendwa. Ukisoma Samueli wa pili unaanzia mstari wake mlango wake wa 14 au na 15, utaona kwamba katika nchi yote hapakuwa aliye na uzuri kama Absalom na mwenye kusifiwa. Lakini shida moja aliyokuwa nayo, alikuwa mwenye dhambi. Hakupenda Mungu, hakuheshimu wazazi. Ukiangalia mwingine alikuwa Amnoni ambaye ni mtoto ya Daudi, anashirikisha baba kwa dhambi, na baba anaita Tamari. Tamari aliitwa na baba yake kuja kwa nani? Kuja kwa Amnoni. Angalia mtoto ambaye anashirikisha baba kwa dhambi, na dhambi ikakamilika, Na maisha ikakatika. Baada ya kusikia ujumbe huu, maisha yako yatakuwa marefu katika jina la Yesu. Maisha yako na kuombea hayatakuwa mafupi, kwa sababu utajua siri ya kuishi maisha marefu ni kuogopa Bwana, ni kutembea katika njia za Bwana, ni kutembea katika neno la Bwana, ni kutembea katika sheria za Bwana. Miaka yako itaongezwa. Kwa hiyo Daudi, pamoja na masumbufu haya yote, pamoja na masumbufu yote, anapata habari Amnoni ameua, Amnoni amebaka Tamari. Anashika ikala pale, anasikia pia Absalom ameua Amnoni, hako na ikala pale, anasikia hiki na hiki, anasikia hiki na hiki. Alafu akasema, oh, miaka ya mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu ya kubeba shida ni miaka 80. Alisema katika mchoko ya poligami. Alisema katika mchoko wa poligami. So unaona hapa, unaona makahaba jinsi wanavyosumbuka. Wanavyosumbuka. Mwingine anampa didolari, anamunyambisha ile didolari mpaka ile didolari imalizike, na mwingine na wengine bwana wakunywa madawa mpaka madawa lipishe pesa zake. Angalia jinsi anavyoenda kukaa, anahangaika mbele ya didolari, amevunjwa mifupa. Pale ule anaweza akasema miaka ya mtu atafika 7, hawezi akafika, kwa sababu kazi aliyo nayo ni roho ya mauti. Kazi aliyo nayo ni roho ya mauti, inahitaji ilipuliwe katika jina la Yesu. Leo roho ya mauti italipuliwa ndani ya mwili wako katika jina la Yesu. Roho ya mauti iliyotembea kwenye mwili wako, roho ya dhambi iliyotembea italipuliwa leo katika jina la Yesu. Wako wapi wanaoelewa? Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema ndio. Kama unanielewa, leo roho ya mauti italipuliwa. Italipuliwa. Kwa neno hili utatahiriwa, kwa neno hili utaokolewa, kwa neno hili utakuwa na maisha marefu kaka, utakuwa na maisha marefu kaka, utakuwa na maisha marefu dada, kwa sababu unayatamani. Kuogopa Mungu kunaongeza miaka ya watu, lakini miaka ya waovu itafupishwa. Unaona kwenye Methali hapa namna neno la Mungu linasema, anasema hapa katika Methali yake ya 10, Methali yake ya 10, Methali yake ya 10. Hapa nina giza kabisa, hata kuona maandiko inanishinda. Anasema kumwogopa Mungu. Methali mlango wake wa 10 mstari wake wa 27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya waovu itapunguzwa. Kwa hiyo unaweza ukapunguziwa miaka, mbingu zinaona huyu hafai, huyu ili asiendelee kuangamiza watu kwenye uovu, wanakukata miaka. Ndio unaona watu wanakufa na miaka 30, 35, 40, kwa sababu Mungu anaona huyu akiendelea kuishi ataumiza watu wengi, anakata. Kwa hiyo sio kila anayekufa anamaliza miaka yake. Ibada zingine tunaposoma kwenye watu waliokufa, tunakuwa tunasaidia watu wasijitundike, tunasaidia watu wasihangaike kusema alimaliza siku zake. Lakini hapana, sio kila anayekufa duniani anamaliza siku zake. Wengine miaka inakatwa, Biblia inashuhudia. Sio kila anayekufa anamaliza miaka yake. Miaka za watu zinakatwa. Uovu unakata miaka mingine. Hata uchawi na wa Freemason wanaweza wakakuwekea mpaka, wanakuambia tunakuambia utaenda nasi miaka 10. Baada ya ile miaka 10 wanakuandalia ajali, na inakubeba ajali, inakubeba. Wanakuandalia ugonjwa usiopona. Dunia.
Inakuandalia ugonjwa usiopona. Absalom alikuwa mchawi. Absalom alikuwa mchawi kwa sababu huwezi kulala na mama zako kama uko timamu, kama hujakuwa kichaa, kama hujachanganyikiwa. Alikuwa mchawi. Akasema wakamtandikia bashe hema juu ya ghorofa, akalala na wake za Daudi mchana peupe, watu wote Israeli wakimtazama. Ndio ikawa ndio mwisho wake. Alipomaliza kulala na wale bibi ya baba yake, ndio akaenda pigana na baba, kwa sababu anafikiri uchawi umekamilika. Na vile vita alikufa, vile vita hakurudi. Angalia jinsi haurudi, angalia jinsi haurudi kwa sababu ya mambo uliyoyafanya. Soma katika Mathayo mlango wa 15 mstari wa 4. Biblia inasema imeandikwa, waheshimu baba yako na mama yako, na kila mtukanaye baba yake na kila mlaanie baba yake kufa na afe. Watu ngapi wanakufa kwa sababu ya kutokuheshimu? Sasa unatoa mama yako kuwa kafara, sasa unafikiri utaishi? Soma Mathayo mlango wake wa 15 mstari wa 4. Yeye mtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Katika Waefeso mlango wake wa 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili na wa tatu anasema heshimu baba yako na mama yako ili ukae siku nyingi duniani, ili ukae siku nyingi duniani. Utafurahi na nani ukiua wazazi? Hii ndio sababu nyingine inapelekea watu kufa. Watu hawana heshima kwa wazazi wao. Watu hawana heshima kwa wazazi wao. Hata kuna mwingine alikuwa anaitwa Shimei. Alipoona jaribu linafikia mtumishi wa Mungu Daudi, ndio akaanza kulaani. Umelaaniwa, ile ni laana, ile ni laana. Shimei akalaani Daudi. Majeshi ya Daudi wakasema twende tuue Shimei. Daudi akamwambia hapana, wacha tu alaani, labda Mungu amemtuma. Lakini kama Mungu sie ndiye amemtuma, laani itamrudia mwenyewe. Haleluya. Daudi aliporudi kwenye utawala baada ya Absalomu kufa, Shimei akaja amulaki Daudi, akaomba rehema. Lakini Daudi akamwambia Sulemani, huyu alinilaani Shimei, lazima afe. Mimi nimeogopa kumuua, lakini wewe Sulemani unapaswa kuua Shimei asikufe na uzee mzuri na uzee mwema. Kata miaka yake kwa sababu alilaani. Angalia, Shimei alikuwa anaishi anaishi anaishi, lakini neno la Mungu linasema Shimei akafa. Sulemani akamuua Shimei. Watu wanakufa, wanaongea vibaya juu ya wakubwa, wanaongea vibaya juu ya watu waliowekwa mbele yako ili wakuongoze kimji, ili wakuongoze kwenye nchi, ili wakuongoze. Unakuta kanisani ninyi sio wanasiasa. Yaani waopoza wale waopoza wakiongea na kanisa nazo zinaanza kurusha mawe juu ya rais wa nchi. Angalia Shimei aliyerusha mavumbi, aliyerusha laana juu ya rais wa nchi, alikufa. Alikufa. Biblia inasema usisengenye mfalme hata kwenye chumba chako cha kulala. Ndege za mabawa zitampelekea habari, utapata adhabu. Sasa sababu hizi ndizo zinapelekea watu kufa. Leo utakuwa na adabu katika jina la Yesu. Hautadharau wazazi wako, hautadharau waliokuzalia bibi, hautadharau waliokuzalia mume. Yaani unakuta watu wanapambana kwenye ndoa zao, lakini anaongea habari za bibi yake, habari za belmere yake aliyemzalia mke, anaongea unafanana mama yako. Mama nafia nini hapa kwenye ugovu wenu? Mnagombania kitumbura yenu, lakini sasa unaona shida zinatokea, zinafikia mama akiwa kimya kule. Unahitaji kutubu ili uwe na maisha marefu katika jina la Yesu. Sasa unaona watu ni watu wa ajabu sana. Sasa angalia, mnataja mama yuko kule Maboya, mnapambania hapa sasa, na mama naye anatokea kwenye mzozo.
Kizazi kisicho na adabu, kizazi kisicho na heshima. Biblia inasema heshimu nyuso za wazee, heshimu nyuso za watu wakubwa, heshimu nyuso. Ndio unakuta wasichana wetu kwa sababu ya kupangawa na mapepo wanaanza kwenda ovyo ovyo mbele ya watu walio na umri za baba zao, kisha wanafikiri waishi maisha, nitaishi mara sitakufa, nitaishi. Hii ni neno tu linahitaji kushughulikiwa, sio kusema sitakufa, nitaishi, nitasimulia makuu ya Mungu. Ni wale walio na Mungu. Usishangae ukienda unamaliza kuongea na unakufa, kwa sababu huna haki ya kuishi. Unakuta sema sitakufa, sitakufa, nitaishi. Mbona unakufa tayari? Sababu Biblia inasema mmekufa kwa makosa yenu, mmekufa kwa makosa yenu. Sasa watu wanataka maisha marefu, lakini hawana adabu kwa waliowazalia wake, kwa waliowazalia waume, kwa wazazi wao, kwa marafiki za wazazi wao. Yaani unaona kwamba watu ni waajabu. Kizazi hiki kimekosa maisha marefu kwa sababu kimekosa heshima. Ndio Mungu amenituma nikufundishe ili uishi maisha marefu, kwa sababu kama ufundishwe utaishi maisha mafupi. Watu hawana miaka kwa sababu ya kizazi hiki. Hiki kizazi ni kizazi cha mitandao. Sasa kwenye mitandao watu wamejianika, watu walio uchi, watu walio uchi wamejianika. Sasa unakuta macho ya watu iko kwenye picha za uchi, iko kwenye picha za uchi, alafu unafia kwenye simu ulionunua kwa pesa zako mwenyewe. Hautaishi kwa sababu picha unazoziona zitabadilisha hali yako, zitabadilisha maisha yako. Utataka uguse kama ulivyoona na maisha yako inaharibika. Kwa sababu mtu akijiweka uchi kwenye simu, kuna pepo, kuna nguvu, kuna roho. Ameambiwa anika uchi wako, ameambiwa na wachawi, peleka uchi wako kwenye mitandao, kila atakayeuona ataanguka na unapata neema. Utabeba nyota za watu kupitia ule uchi. Halafu unakuta na macho yako iko pale kwenye simu inaangalia uchi wake, kumbe nyota iko inaenda, nyota iko inaenda, taa inazimika. Unajua watu tunawafundisha dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. No, anasema ni mbaya namna gani? Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. No, tunapaswa kufundisha dhambi sio mbaya, kwa sababu ukifanya dhambi unafurahi tu, unafurahi, unafurahi, unafurahi. Ukiiba pesa ya mtu si unafurahi, unakula. Ukilala na mwanamke si unafurahi. Lakini nini kinatendeka unapokuwa umelala na mke wa nje? Nini kinatendeka? Kuna vitu vya kiroho vinatoka kwenye maisha yako, kuna nguvu zinatoka kwenye maisha yako, kuna laana zinaingia. Zile laana ndilo zilisababisha kwamba mtu akienda nje ya ndoa apigwe mawe, asije akapeleka laana kwa mtu mwingine. Ndio ilikuwa inakatazwa. Zinaa ingekuwa zinaa inaishiaka pale, ingekuwa ni sawa, lakini kuna vitu vinakuingia. Kuna wengine baada ya kulala na wake wengine ndio biashara zikaharibika. Kwa sababu ya nini? Unapolala naye anabeba nyota, unabaki bila kibali. Kisha unasema mniombee, wanakuombea maombi na dunda, wanakuombea maombi na Teresa, wanakuombea haikamate, kwa sababu unahitaji repentance, unahitaji kutubu kwanza, ili rehema za Mungu zikufunike na nyota irudishwe. Utajuaje? Utajuaje? Mili hii haina sehemu ya mchezo, lakini mnaweza mkacheza na miti, mnaweza mkacheza na miti, mnacheza na majournal, mnacheza na nini, lakini mwili hapana, kwa sababu hayo unapofanya kitu ukinaandikwa.
Sema amina. Au nimekuwa adui yenu? Kwa sababu nikasema mtabarikiwa, mtapokea miaka mirefu. Lazima nikuambie siri ya kupokea miaka mirefu, kwa sababu utashangaa mbona waliniambia miaka mirefu lakini magonjwa yamenipata. Magonjwa yamekupata kwa sababu kuna mahali ulikosea. Kwa hiyo yule mliyefanya naye kosa alikuwa na roho ya mauti, alikuwa na roho ya uharibifu. Kazi yako imeharibika. Kuna wasichana wengine baada ya kukutana na waume kule barabarani, anaachiwa roho ya kutokuolewa. Atajuaje? Sawa, amekubeba kitu. Na njia mojawapo ya shetani kubeba nyota za watu ni kulala nao kimwili. Kubeba neema, kubeba kibali cha biashara, kubeba kibali cha biashara, cha maisha. Wachawi wanajua, walozi wanajua, wafrima wanajua, nikilala na yule binti nitabeba neema yake. Wengine wanaiita bahati, nitabeba bahati yake, nitaitumikisha kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe unateseka, lakini mwingine anatumikisha nyota yako. Utajuaje? Leo hii ile nyota itarudi katika jina la Yesu. Kila aliyebebewa nyota hapa, nyota yako itarudi katika jina la Yesu. Nyota yako itarudi katika jina la Yesu. Kila laana uliyopokea kule nje itaondoka leo. Wako wapi wanaoelewa? Nyota iliyopelekwa itarudi leo. Nyota iliyoibiwa itarudi leo, kwa sababu umejua hila za shetani. Leo kuna Mungu atakusaidia. Leo kuna Roho Bwana atakusaidia, kwa sababu Roho Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta nihubiri Injili kwa waliofungwa, walioonewa, waliokufa, watafufuka katika jina la Yesu. Nyota yako itafufuka, hautakufa kabla ya wakati wako. Hautakufa kabla ya wakati wako. Neema ya Mungu itakuwa juu yako baada ya kutubu. Kizazi hiki hakina adabu, ndio kinakufa mbio. Sasa neno la Mungu anasema asiye na adabu kwa wazazi wake atakufa. Katika Mathayo 15, katika Kutoka 20, Mungu anasema waheshimu baba yako na mama yako, uishi siku nyingi katika nchi Mungu aliyokupa. Uishi siku nyingi katika nchi Mungu aliyokupa. Katika nchi Mungu aliyokupa. Haleluya. Sasa unaona kwamba watu, sasa hawa watu, unaona mtoto mdogo, kuna wengine walituma video moja kwenye WhatsApp, akosa nao walitaka zile habari. Alafu kuna maji imekaa mahali fulani. Sasa inaomba wapite kwenye barabara kule. Sasa wakapita kwenye side moja. Sasa mama ambaye ni mama mkubwa, ni mama mkubwa kabisa, anakuja kwa ile nafasi, na mdada kidogo tu naye anatokea. Anaambia mama rudi nyuma nipite, na mama anasema rudi nyuma nipite. Sasa wanasumbuana pale, wanakorofishana pale, rudia rudia rudia, wanaanza kupishana kwenye maneno kwa sababu wako napita, hii ni maji. Sasa wamepita hapa side moja, mwingine anasema rudia kule nyuma ulikotoka ili nipite, na mwingine anasema rudia. Mtoto anashindwa kushuka, anashindwa kushuka, anasema mama toka toka. Akaweka saka chini, ngoja kuondoa, akamuondoa, akamsukumia kwenye maji, na mama naye akaja naye akamchukua na akamsu, alafu pale maji pale maji pale maji. Ndio yule dada akapigia fiase wake, akapigia mchumba wake, njoo uniokoe kwa sababu nimeshambuliwa na mama moja ambaye ni mchawi hapa. Yule akaja na gari, alipokuja na gari akakuta mama yake yuko chini. Ni mama, akaanza kupiga mchumba wake. Waliweka kwenye mtandao. Unaona? Akaanza piga mchumba wake. Kumbe anakutana mchumba, angalia sasa. Unapigana na mtu hujui kwamba ndiye atakuwa mama mkwe. Mnapata laana tu. Wewe ni mtoto, ungerudi nyuma hata mama mkubwa pite. Unakuta watoto wanakaa kwenye kiti, mkubwa anakuja, mtoto anakaa kwenye kiti, hawana adabu. Paka kae kwenye kiti. Anaona ke mtu mkubwa hana kiti lakini anakaa.
Maisha mafupi. Kumwogopa Mungu ni kuepukana na uovu, ni kuepuka na mitego ya mauti. Mitego ya mauti ni mingi katika ulimwengu huu, ambayo kazi yake ni kuwatega wanadamu. Kwa nini mapepo nakaa kwenye mili ya watu? Kwa nini mapepo nakaa kwenye kazi na kwenye manyumba za watu? Ni kwa sababu watu waliruhusu mili yao adui aingie, na anapoingia anaingia na kwenye kuambiwa aingie, anaingia mara moja kwenye biashara, anaingia na kwenye watoto. Hata kama ukumwambia aingie, ukimruhusu aingie, hatachukua vyumba vingine. Usishangae uchawi baba aliyofanya unaenda kwa watoto. Si baba alifanya uchawi peke yake? Kwa nini na watoto ambao hawakuwa pale wanapata shida? Shetani anajikamatia, anajua baba niliruhusu, maana yake niliruhusu watoto wote ni washambulie. Unakuta kwamba ulozi aliyofanya baba unasumbua pia watoto, unaenda kwa wajukuu. Kwa sababu ya nini? Maisha mafupi. Wachawi wamedanganya watu. Kuna mama mmoja ambaye ndoa yake ilikufa, kuliko apendeze mume wake, anasema mume wangu asikuwe ananikontrole, asikuwe ananikontrole, asikuwe ananichunguza sana, mnipe dawa ili hata kama sikusukula vibakuli asiongee, hata kama sikufanya chochote, hata kama sikumpikia, hata kama sikunawa, asiseme chochote. Anaenda kumbumbaza. Sasa angalia wachawi jinsi walivyo, wakamwekea dawa ya ulozi, akaanza kuvina, akaanza kuvina. Sasa unaona mambo ya ajabu. Anashindwa kupokea semina, lakini anaenda kwa mchawi ili abumbase mwenzake. Angalia jinsi alivyokuwa mchawi. Sio wewe, lakini Mungu atakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Leo hii Bwana atakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Usitafute ushindi mbali na Mungu. Mbali na Mungu ni roho ya mauti. Shetani ndiye mwanzilishi. Kama mwanadamu alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni ni kwa sababu ya adui Shetani. Kama mwanadamu alikula majani ni kwa sababu alitolewa kwenye shamba alilokuwa kila kitu. Shetani akifika kwenye ndoa anaivuruga. Na unajua Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Wa kwanza wa kuheshimu ndoa ni wanandoa. Wewe unataka ndoa ya kuheshimiwa, wewe mwenyewe huiheshimu. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwanza hao walio kwenye ndoa ndio waiheshimu. Angalia jinsi unavyokwenda nje ya ndoa na unaleta laana. Unaanza kuchukia mke wako, unaanza kuona kama hafai. Hutaishi maisha marefu, utakufa. Unajiletea laana ya mauti kwa sababu umefanya naye agano. Asante mama. Wengine hapa niko na wachoma, ndio hawataki nikunywe maji. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Wengine wako wananiangalia, wananiangalia sasa shetani. Haujui unachokifanya. Utaishije maisha marefu? Unaniapia tutaenda pamoja mpaka kufa, tutaenda pamoja, tutaenda. Nimekuvumilia miaka 10 katika udhaifu wako, katika njia zote ulikuwa hauna kitu, lakini tukabarikiwa, tukategemea Mungu. Wakati umekuwa na dola kwenye mfuko, unasema sasa mimi sifai. Utakufa mapema. Wengine wanasema Mungu hakule ndazi. Ni kweli haikule, ni mwaminifu, utakufa. Tutakusika, utashangaa. Kizazi hiki kinakufa mbio, kinasaliti. Ni kizazi cha usaliti. Mtu anasaliti mke wake, mtu anasaliti mume wake. Utawezaje kuishi maisha marefu? Wanafiki. Nitakulinda, nitakulinda. Mko na bembelezana, mko na tembea na mkono kwingine, mkono kwingine, kwa sababu pesa haiyakuwa. Sasa mnafika kwa wachungaji, mtuombee, tushaanza ka biashara, mtuombee, tunakuombea. Pesa inaanza ingia, pesa inaanza ingia, na mafuta inashuka kusura, kwa sababu pesa nazo huleta mafuta. Halafu sasa unaanza kuona, mbona bibi yangu iko na mitambi, mbona miguu yake inapengema, mbona sura yake haifai, mbona kitu hakifai. Halafu naanza kuona wenyewe wamezaliwa Ile ndio iliacha Bwana nafusha miaka. Mtu mwenyewe amezaliwa ni miaka 15, anaacha unavunja ndoa yako. Katoto ka miaka 15. Katoto ka miaka 15 ndio kana kusababisha unakuta mtu anasema ai, maana yake kala katoto kiko mzuri. Mtu anakosa usingi, hakajui hata kunawa, hakajui chochote, alafu sasa ndio kanasababisha ndoa yako. Leo ile pepo itakuondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Ile pepo tunaipuliza, tunailipua.
Aha. Yes. Amen.
Utaishije maisha marefu? Utajuaje? Kwa sababu kwamba unakufa. Ndio unakuta mtu baada ya kwenda nje ya ndoa kutafuta kitoto kidogo kidogo, anaanza gonjwa. Anaanza gonjwa. Anaanza gonjwa. Anapata shida. Ugonjwa unabeba dola 500, inabeba dola 200, unaanza kufilisika, kurudi nyuma kibiashara. Kurudi nyuma kibiashara. Magonjwa nakupata, unaanza kukonda, unaanza kushindwa kujielewa, na unakuta unakufa. Unakufa na imekuwa miaka ngapi? 35 au 45, miaka 45, unakuta mtu wanampeleka anaenda kufa. Kisha wasichana wanalia, wanalia kwa sababu walikuwa wanamdanganya. Unakuta huyu naye ni wa familia au huyu ni wa familia. Unakuta watu washatoka kule Kitatumba kule anavala mono, wengine washatoka kule Bulamba, wengine washatoka kule Burumbika. Unasema au wa Burumbika huyu ni nani huyu? Kumbe hawa wote ndio wamesababisha mauti.
Yes. Yes. Yeah.
Ndio ni vimono, ni vimono, yeye wai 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 wai. Muwapatie mayani ya migomba. Unaona vitu vya ajabu hivi, vitu vya ajabu. Muwapatie vibotine wanuse. Wengine wananusa mabotine, wananusa. Ile pepo itakutoka kwa jina la Yesu. Ile pepo itakutoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Roho ya mauti kuache.
Uh-huh.
Roho ya mauti kuache.
Yes.
Roho ya mauti kuache. Leo hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya mauti kuache.
Amen. Uh-huh.
Roho ya mauti kuache katika jina la Yesu.
Yes. Uh-huh. Yes.
Roho ya uharibifu ikuache, ikuache kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo tutaitimua.
Amen.
Leo pepo itatoka kwenye mwili wako.
Yes.
Hata utake usitake, tutaifukuza.
Uh-huh. Yeah, yeah.
Hapa kuna moto. Kuna moto wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Itaifuruta.
Amen.
Paka utakuwa mzima.
Yes.
Utatulia nyumbani kwako.
Yeah.
Ulitulia hatuna pesa, lakini tulikuwa na pesa, mbona utulii baba? Unajua baba ndio wanakurupuka. Wamama kama nenda hiche ni mapepo, lakini wamama wana uvumilivu.
Jesus.
Wamama wana siri, anaweza kukufichia aibu hata miaka 10. Wanampiga lakini hata waambia kinachomtesa. Anajua aibu iliyo juu yako, anaifunika hata kutoa nje. Lakini sisi wa baba tunaogopa maswali. Wanapotuswali unaanza kuongea sawa Adamu. Unajua kwamba Mungu alimaliza shida ya Adamu. Adamu akashindwa kuelewa kwamba dhambi ndio imeingia. Ndio akaanza laumu mke wake. Utalaumu mke wako. Dhambi akashindwa kuilaumu dhambi. Akashindwa kwamba alikamata tunda akalikula. Ndio akaanza sema, mwanamke uliyenipa, mbona ulisema mfupa wa mfupa yako? Kwa sababu ya dhambi watu wanaanza kuwasaliti ndugu zao. Wanaanza kuwasaliti watu wao waliowaapia kwamba tutaenda imara katika utajiri na katika umaskini. Sasa mnaongea vitu msiovifahamu kwenye madhabahu sababu ya raha tu. Ndio unakuta mtu mwingine aliniambia jana, anasema mtumishi walituandikiaka, mimi sikuyuaka ile waliniwekea mbele jana. Mwingine alinipigia, tuliongea karibu masaa mawili kwenye simu. Anani nikamwambia aliyokitenganisha mwanadamu, akasema hapana, hii ndoa yetu Mungu hakuitenganisha. Mtumishi alituandikiaka karatasi, kwanza nilishindwaka kukasoma. Kwa hiyo mimi najua ya kwamba ile haiko ndoa, mimi natatoka kwa sababu walinipaka ni resite. Niliyosomaka lakini haikukuwa kama roho. Wakati alisema vile nikasema, nikachoka.
Nikasema basi ndoa yenu naomba ivunjike ili muwe na amani.
Jesus. Jesus. Oh my God.
Kwa sababu ameniambia, Nikamwambia kulutaro ulisema, akasema hapana, walituandikia.
Jesus.
Na kwanza niliambia kama mume wangu kwamba tusiende mbio mbio, lakini akanipeleka mbio mbio kulutari. Nilikuwa napenda tu tuanze angalia kama itakuwaje. Sasa yeye akanipeleka peleka. Wakatuandikia, nikashindwa pale, wakasema tena nisome, nikasoma. Lakini sikuelewa, haikutoka ndani. Akaniambia haikutoka ndani ya roho, lile agano halikutokaka kwenye roho. Ha? Amezala watoto wawili, anasema agano halikutoka kwenye roho. So unaona kwamba ajabu hii. Ndio kizazi chetu hiki. Anachanganyikiwa. Nikamkumbusha, kumbuka ulipofunga ndoa, ulipokaribia kufunga ndoa nilikuswali maswali. Uliniambia nini? Ndio akashangaa. Ha, unaona? Nikasema acha. Dhambi inapoingia unalaumu mwenzako, unashindwa kulaumu dhambi. Ni mwanamke uliyenipa ndiye Mungu, kwa sababu yeye anajua. Akasema hii ni dhambi tu. Hii ni nguvu ya dhambi ndio anaongea nayo. Mtaenda pamoja na damu. Kama uko na mawazo ya kusema utamwacha, usahau. Mungu akawashonea majani akasema muende mzae. Mimi siko vile ili nikuumbie mwingine. Nianguraje hizi mabetize hizi mizaa. Mizaa mizaa. Uwe haukuangalia mzuri, uliangalia mzuri kwa sababu mmefunga ndoa muende. Kitakachofuata ni kule. Ha, unajua sikuwa na pesa, tulikuwa kufilaje, tulikuwa nini? Sikuwa na pesa. Pesa ndio zinakufungua macho. Tafuta mafuta na vingine ujaribu kusaidia vitu vingine viendelee katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio kizazi hiki. Kwa nini watu wanakufa? Watu ni wasaliti. Dhambi ni mlango wa mauti katika jamaa. Wakati baba anapoenda nje achukue uovu, hata kama hakuonekana, hata kama hakuna kinachohesabu, kondere haiko, lakini mbingu zinaona. Unajua watu wanajua hakuna kondere, kwa hiyo anaenda kisha anayotaka. Hata kama kondere haiko, mbingu zinaona, mbingu zinaona.
Yes.
Zitakata miaka.
Amen.
Zitakata miaka.
Amen.
Zitakata miaka. Tuone kama utazini ukiwa kaburini. Unakuta mtu amehododoka pale msanduku, hana cha kuongea. Kisha wasichana banalia pale, banalia lia lia pale. Tondo nani nini nani baby haamuki. Amuka kama wewe ni mwanaume. Si Mungu amekata? Mungu amekata. Amuka. Unakuta ile baba lilisumbua watu linalala pale kimya, hakuna cha kuongea. Linalala pale. Linalala pale, limeacha kashandia na azia lala ndani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uovu. Kale kashandia kanalama watu wengine. Kwa sababu maisha ni mafupi. Kwa nini hatufikishe 120? Miaka yetu ni 120. Miaka 7. Kwa nini tunakosa kuieneza? Tunakosa kuitimiza. Hata ya Daudi ya masumbuko tunakosa kuitimiza kwa sababu watu sio waaminifu, ni wanafiki. Wanaapiana lakini kumbe hakuna. Wanaapiana jua wewe pata kitu. Kwa sababu tuko na watu mkanisa wakati hawana pesa ni waaminifu. Baada ya kazi kuendelea ndio unaona roho sasa iliyo ndani yake. Unaweza kumbe huyu naye alikuwa na dhambi ndani. Alikuwa anakosa pesa za kuitimiza. Ndio unaona ni heri awe maskini. Kuna watu ni maskini sio kwa Mungu anaona akiwapa wataenda. Kwa hiyo wakae pale na wake zao. Amezaa sana, akipata pesa ataacha wale wake sasa naye watoto. Sasa nani atawatunza? Kwa hiyo abaki pale kwenda apata tu mrongo, apate chakula, akae pale. Apate chakula narudi. Kweli unaona ni mwaminifu. Diswiteri alishaingia. Anangoya kaunga ya sombe anakula, anashukuru Mungu. Lakini ngoya akipata kitu anasema tuikale kwenye wanaume wengine Wanaume wengine. Sasa ili asifanye hiyo, ndio Mungu anamuima. So umeshangaa? Mungu akusaidie. Hizi ndio sababu zinazokata maisha ya watu. Wangapi wanataka maisha marefu? Simama kwa miguu yako. Kumbe unataka maisha marefu na wewe ili ufanye nini? Kuna wengine wanataka maisha marefu ili waendelee kuponda dhambi. No. Tunahitaji maisha marefu tumtumikie Mungu. Tutumikie pia wake zetu na watoto wetu. Kwa sababu Biblia inasema, tazama ni vema na ya kupendeza watu kukaa pamoja kwa moja. Ni kama mafuta, ni pale Mungu aliamuru uzima. Mnapoanza kupigana wewe na mke wako, wewe na watu wako, mara moja mauti inaingia, uzima unaondoka kwa sababu kuna makelele. Nimekupata leo. Leo nimekupata. Leo nimekupata. Haleluya. Leo Mungu amekupata. Zuri, ingia tu hapa. Umeenda na ile vaccine. Umeenda na ile vaccine. Haleluya.
Amen.
Watu wanaogopa corona, walikuwa wanavala yetu naogopa corona, wanashindwa kuogopa dhambi, wanaogopa corona. Wanavala makashini ili wasife, ili wasife, ili wasife. So vale kashini ya kiroho. Hebu naogopa msikufe. Weka mikono yako juu. Sema, Jehova, katika jina la Yesu.
Jehova, katika jina la Yesu.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Limeniambia.
Limeniambia.
Wewe ndiwe maisha marefu.
Wewe ndiye maisha marefu.
Ndani ya maisha yangu.
Ndani ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila udanganyifu.
Kila udanganyifu.
Niliyotembea ndani.
Niliyotembea ndani.
Ninatubu leo.
Ninautubu leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Yesu, unirehemu.
Ee Yesu, Unirehemu.
Ee Yesu, unisamehe.
Ee Yesu, Unisamehe.
Ondoa uovu ndani ya moyo wangu.
Ondoa uovu Ndani ya moyo wangu.
Ondoa dhambi ndani ya maisha yangu.
Ondoa Ndani ya maisha yangu.
Kuanzia leo, ninakupokea Yesu ndani ya maisha yangu.
Kuanzia leo, ninakupokea Yesu Ndani ya maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Kila njia mbaya, kila mawazo mabaya, kila akili mbaya niliyotembea ndani, ninatubu leo.
Kila njia mbaya, kila mawazo mabaya, kila akili mbaya niliyotembea ndani, Ninatubu leo.
Kila laana, kila roho ya mauti iliyotembea kwenye maisha yangu, tarehe ya leo itoke kwangu katika jina la Yesu.
Kila laana, kila roho ya mauti iliyotembea kwenye maisha yangu, tarehe ya leo itoke kwangu Katika jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, roho ya mauti, roho ya dhambi, roho ya uovu, roho ya uovu, kila laana, kila mikoshi ya dhambi na uovu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, roho ya mauti, roho ya dhambi, roho ya uovu, roho ya uovu, kila laana, kila mikoshi ya dhambi na uovu, toka, toka, toka jina la Yesu.
Ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra pa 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 pa. Haya ya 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 ya. Kila roho ya dhambi, kila roho ya makosa, kila roho ya makosa, hey!
Kila laana, kila roho ya dhambi ianze kuondoka, ianze kuondoka, ianze kuondoka tarehe leo, ianze kuondoka tarehe leo, ianze kuondoka tarehe leo, piga mikono yako bien-aimé, ianze kuondoka tarehe leo, ianze kuondoka tarehe leo, ianze kuondoka tarehe leo, ianze kunyonyekea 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 tarehe leo, leo, leo ianze kuondoka, leo ianze kuondoka leo, leo ianze kuondoka leo, leo ianze kuondoka leo, leo ianze kuondoka, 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 ianze kuondoka leo, kila roho ya makosa leo, leo iondoke kwenye maisha yangu, leo yaondoke kwenye maisha yangu, leo yaondoke, leo yaondoke, leo yaondoke, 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 leo yaondoke, yaondoke kwenye maisha yangu, yaondoke kwenye maisha yangu, yaondoke leo, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii.
Kwa jina la Yesu, roho ya uovu, roho ya uovu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kila adui. Ay, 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 ay. Yo, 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 yo. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Roho ya uovu, roho itendayo dhambi ndio itakufa. Roho itendayo dhambi ndio itakufa katika jina la Yesu. Roho ya uovu ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie, roho ya makosa ikuachilie. Pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra pa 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 pa, ripo pa pa pa, roko ribo shika, randa bo shaka, ripo pa pa, ra pa pa pa, rindo po pa pa, ripo po po po, rata pa pa, ripo pa pa, pa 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 pa, randa bo shika. Kila roho ya Ai, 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 ai. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kila roho ya makosa, kila roho ya makosa, leo yaondoke kwenye maisha yako, leo yaondoke kwenye maisha yako, leo yaondoke kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Arapatapa. Rapapatapa. Rapatapapa.
Piga mikono pia na kila roho ya makosa ianze ondoka, ianze ondoka.
Ripopopopapa. Randaposhika. Ripopopopo. Rapapapapa.
Leo hii ianze kuondoka kwenye maisha yako,
Ripapapapa.